Kwa ajili ya wakati huu mzuri umetupa. Ni kiu ya moyo wangu na haja ya moyo wangu ya kwamba sifa zetu, e Bwana, na ziwe manukato mbele zako. Shuhuda hizi, e Mungu, zikafanyike manukato, harufu njema mbele zako. Maneno yetu ya shukrani mbele za uwepo wako, e Mungu, yakafanyike manukato mbele zako. Maombi ya watoto wako, e Bwana, asubuhi ya leo, acha yawe manukato mbele zako. Dhabihu za mioyo yetu, dhabihu za matoleo yetu, Mungu, zifanyike manukato kwako, kwa utukufu wako, e Bwana umetufanya. Sante kwa ajili ya wakati mzuri umetupa. Mungu, tumekuona toka alfajiri, toka siku inaanza, tumeuona wema wako, tumeuona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Hata wakati huu tena uwepo wako umetufunika, nguvu zako zimetufunika. Tawala Roho Mtakatifu majira haya, e Bwana, acha nikashuke mbele zako Baba, ukainuliwe jioni na mchana wa leo. Ninanyenyekea mbele zako Bwana, tumia tu kinywa changu kama chombo, nitumie tu Bwana kama chombo kiteule, nipe kuyasema maneno ya kwako, wala si maneno yangu, e Bwana. Neno lako likafanyike amina mchana wa leo. Neno lako likainue mioyo iliyoshuka, mioyo yako ikainue tena mioyo iliyopondeka. Neno lako likalete ukombozi, neno lako likalete urejesho, neno lako likalete uponyaji, neno lako likainue imani zile zilizoshuka katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, sema nasi Roho Mungu, tunatamani kusikia kutoka kwako Baba. Tunanyenyekea chini ya mkono wako, tunanyenyekea chini ya mamlaka yako. Tufundishe, tuhudumie Roho Bwana kwa utukufu wa jina lako. E Mungu, ninaahidi heshima hizi, utukufu huu, e Mungu, sitamiliki utukufu huu na wewe. Ninakurudishia utukufu na heshima mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu aliye hai. Ninayanyamazisha malango ya kuzimu, ninanyamazisha wakuu wa giza, ninanyamazisha kila fikra na ngome, ninazitisha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tupe kwa wakati kusikia, e Bwana, kusikia kuliko kwema, tupe kuona kuona kuliko kwema, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila je kwako hutotupa. Tumekuja asubuhi mbele zako, tunahitaji neno la maarifa la kututoa mahali kutupeleka mahala pengine, la kuiongeza imani ndani yetu, la kutupa tena nguvu pale tulipochoka, la kutuwezesha kupanda milima tusiyoweza kuipanda kwa akili zetu. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninajiungamanisha hata na wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia ARmedia. E Mungu, katika jina la Yesu, gusa maisha yao, gusa maisha yao, badilisha maisha yao, badilisha mitazamo yao, wape kukujua Mungu wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya wimbi hili, e Bwana, katikati ya kipindi hiki, e Bwana, yanaibuka mambo mengi, lakini Mungu upo katikati ya hayo mambo mengi. E Mungu, tujalie neema katika jina la Yesu Kristo kukudhihirisha hata katika ulimwengu huu uliotanda vitu vingi, mambo mengi, hata katika hayo Jehova, tupe kulidhihirisha jina lako, utukufu wako katika jina la Yesu aliye hai. Pigie Yesu makofi. Shangilie Bwana tena, haleluya. Naomba niongezee kidogo microphone yangu, sauti kidogo. Haleluya. Praise Mungu awabariki. Mungu awabariki sana, kila mmoja kwa nafasi yake, Mungu alivyoweza kuwatumia kutuhudumia asubuhi ya leo. Mpigaji wetu wa vyombo, Mungu awabariki, asiwapungukie. Neema ya Mungu iendelee kuwahifadhi kila siku inapoitwa leo. Kati ulimwengu, dunia inapitia mambo mengi, Mungu akupe kukuhifadhi katika hayo yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya Jumapili ya tarehe 8, mwezi wetu ni wa 9, tumeanza robo ya mwisho ya kumaliza huu mwaka wa 2024. Tunaendelea kumuona Mungu akitupigania, tunaendelea kumuona Mungu akitusaidia, tunaendelea kumuona Mungu akitutetea, tunaendelea kumuona Mungu akituwezesha. Haleluya. Tunamtukuza Mungu sana. Tumekuwa na takribani wiki 2-3 tukiangalia kitabu cha Esta Na tumekuwa na maombi ya kukitafuta kibali cha Esta katikati ya malango, na tunaendelea kumdhihirisha Mungu katikati ya hayo malango kwa kibali hicho cha Esta, na tunauona ushindi mkubwa. Haleluya! Katika miezi mitatu iliyobaki kukamilisha mwaka huu 2024, bado ni miezi mingi mbele za Bwana, bado ni siku nyingi sana mbele za Bwana. Chochote bado chaweza kuendelea kutokea majira yoyote. Haleluya! Ni wewe tu kuwa tayari majira yafaayo na hata yasiyofaa kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu tuliangalia Warumi 8:28 tukaona kwamba Mungu anafanya kazi na watu. Bwana asifiwe, ili kuwapatia mambo yaliyo mema. Haleluya! Wale walioitwa kwa jina lake na wanaoliishi kusudi la Mungu, Mungu anafanya nao kazi. Wakati dunia inafanya kazi na watu wengine kwa mfumo mwingine, lakini kumbuka pia Mungu anafanya kazi na watu wake. Kwa hiyo pamoja na wimbi la dunia linaloendelea, pamoja na changamoto za kiulimwengu kimataifa zinavyoendelea kuonekana ni kwingi, habari zinazoendelea kutoka ni nyingi, habari mbaya. Haimaanishi katikati ya habari mbaya hakuna habari njema inaweza kutokea. Adui asikuchanganye kukusikilizisha habari mbaya asubuhi mpaka jioni. Haimaanishi hakuna habari mpya ambayo inazaliwa. Nataka nikwambie katika kipindi kama hiki ndiko kipindi ambacho Mungu anakitumia na watumishi wa Mungu. Ndicho Mungu anachotumia kwako. Katika kipindi hiki hiki cha sintofahamu, ndicho kipindi hiki hiki Mungu anakutengenezea heshima. Mungu anakujibu, Mungu anakuonekania. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutaelewana kwa sababu nilikuwa nikimwomba Mungu kwa habari ya ibada ya siku ya leo, na toka Jumanne nimekuwa na mzigo, na Mungu akazungumza na mimi kwa neno la leo ya kwamba anasema niulize watoto wa Mungu, kanisa la Mungu, je, sisi ni wana ama ni watumwa? Somo la leo, je, u mwana au ni mtumwa? Tunapoendelea kuangalia au neno letu la mwaka 2024 ya kwamba ni mwaka wa visima vyetu vya maji vinavyobubujika maji ya kututosheleza, ya kukutosheleza wewe na uzao wako, ya kukutosheleza wewe na jamii ya waaminio waliokuzunguka. Ni kisima ama ni visima vitakavyotosheleza wewe na ukoo na taifa la Tanzania. Anasema niwakumbushe. Je, somo linasema, je, wewe ni mwana au mtumwa? Bwana Yesu asifiwe. Lengo la somo hili ni kutaka kukujulisha ama kukukumbusha nafasi ya uwana katika ufalme wa Mungu, nafasi ya uwana katika kumiliki kwako, nafasi ya uwana katika kutawala, nafasi ya uwana katika kuvichimba visima vya maji yenye kukutosheleza. Hello? Hello? Mpaka tunamaliza somo hili, na leo nitafundisha sana. Bwana asifiwe. Leo nitafundisha sana ili tuweze kukumbushana nafasi yetu mbele za Mungu. Galatia 4 mstari wa kwanza, tuanze hapo. Wagalatia mlango wa 4, nitaanza na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa mwana. Halo? Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Halo? Lakini wakati ule, kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu, mwambie jirani yako, tukiisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu. Haleluya! Kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yenye mapungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Haleluya! Sijui kama mnanielewa. Sijui kama ninazungumza na watu. Je, wewe ni mwana au mtumwa? Muulize jirani yako. Mwambie ndugu yangu, hivi wewe ni mwana ama mtumwa? Sasa ukasema pastor anatuuliza kitu gani? Kwani sisi tumeokoka, sisi ni watoto wa Mungu? Eh? Unaweza kuwa umeokoka, ni mtoto wa Mungu kweli, lakini mindset yako bado iko kwenye utumwa. Hello? Kuwa mtumwa, jambo la kwanza ni kuwa mtu wa mataifa ambaye kwanza injili ya neema ya wokovu haijamfikiria. Huyo mtu Biblia inamtem azimtumwa. Lakini ndani ya kanisa la Mungu inawezekana kabisa sisi sio watumwa, sisi ni wana wa Mungu, lakini bado tuko na chembe chembe ama tuko na mind za watumwa walioko kule nje. Sio kama mnanielewa. Leo nataka tuelewane, kwa sababu ni kitu cha msingi sana. Hivi visima tunavyovizungumza, water wells, ni visima vya wana wa Mungu, sio vya watumwa. Sisi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaimba kama wimbo wa taifa. Tunaikamilisha Disemba tukiwa hakuna mtu ana mahesabu ya kisima chenye maji. Moja ya sababu inawezekana ni hii, kuishi kama mtumwa hali ni mwana wa Mungu. Unaweza kusema una maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Mwana amepata neema ya kuzaliwa mara ya pili kama wewe na mimi. Biblia inatuita tumezaliwa mara ya pili, si katika mwili bali katika roho. Eneo lingine anasema chochote kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kile kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa sisi tumepata kuzaliwa mara ya pili katika roho. Sisi tu wana wa Mungu. Lakini unaweza kuwa mwana wa Mungu hali unaishi katika ufahamu ama akili ya mtumwa ambaye si mwana wa Mungu. Na Galatia tumeanza kwa kuona kwamba unapokuwa, Biblia inasema mjapokuwa ni watoto hamwezi kurithi. Mtoto anafananishwa na mtumwa. Kwa nini anafananishwa na mtumwa? Kwa sababu mtumwa hana haki ya kumiliki. Halo? Mtumwa hana haki ya kumiliki. Ndio maana Galatia anaanza Mtume Paulo anazungumza hata utakapowadia wakati wa kutoka. Sasa hapa haimaanishi watoto katika namna ya watoto wadogo kama hawa watoto tulioko nao. Biblia haimaanishi hivyo. Biblia inamaanisha utoto.
Mtu awapo mtoto mchanga katika roho, sio mtoto kwa namna tu ya kukua katika hali ya kibinadamu. Kweli leo tuna fight maisha, tunapambana kutafuta pesa. Kila mtu nikimuuliza hapa, kile unachokitafuta kwenye maisha yako ni ili, wengi tusema ni kwa sababu ya maisha yangu, lakini na watoto wangu. Si ni kweli? Si ni kweli? Kila mtu ana fight maisha kwa ajili yake na uzao wake, ili kule ambako kama hatukumilikishwa kipindi cha baba zetu, tunatamani tuwe na urithi wa kuwamilikisha watoto wetu, sawa sawa na Biblia inavyotuambia kwamba wazazi watawamilikisha watoto wao urithi. Lakini leo hii pamoja ya kwamba nina watoto wa kuzaa wa tumboni mwangu, hali wakiwa ni wadogo hawawezi kumiliki. Though ninatafuta, ninapambana, wakati mwingine ninanunua hata eneo, ninaandika kabisa hili eneo ni la Norin ama la Noela, lakini katika hali ya kawaida ni kwamba ninasubiri mpaka atakapofikia utu uzima ili aweze kumiliki hicho kitu. Kadhalika katika Roho Mtakatifu, katika imani, Mungu anatuambia tunapokuwa katika hali ya utoto hatuwezi kumilikishwa. Anasema hizo baraka zetu, huo urithi wetu utakuwa chini ya uangalizi mpaka utakapowadia wakati tumetiwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuelewana. Lakini sasa nasema ya kuwa mrithi, hapo tu mrithi, tayari umeshaokoka mara ya pili, wewe ni mrithi automatically. Sisi ni warithi tena wa ahadi za Mungu kupitia Ibrahim baba yetu wa imani. Tu warithi wa ufalme wa Mungu, tu warithi wa ahadi za kiagano kabisa, tu warithi. Lakini anasema wakati wote awapo mtoto huyu mrithi hana tofauti na mtumwa. Ndio maana nikasema, je, wewe ni mtoto, mwana ama mtumwa? Je, ni mrithi ambaye una ufahamu tayari kama ni mrithi, ama ni mrithi ambaye bado upo kwenye level ya utoto? Biblia inasema ni sawa na mtumwa. Kumbe kuna mrithi anaweza kuwa amesimama nafasi ya mrithi kwa kujitambua, kujijua kama mimi ni mrithi wa ahadi za Mungu, na kuna mrithi ambaye bado yupo kwenye hali ya utumwa. Hawa ambao wako kwenye hali ya utumwa ndio hao Biblia inasema wanawekewa mawakili wa kuangalia hizo baraka zao, huo urithi wao, mpaka itakapofika, utakapowadia wakati wakatiwa ufahamu, wakakua, wakakomaa, wakawa na uweza wa kuweza kuzimiliki baraka zao, mpaka watakapotiwa ufahamu wa kumjua Mungu, wakamuelewa Mungu. Hapa anasema hivi, kuna mstari niliupenda, ngoja. Lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Kabla ya wokovu tulikuwa ni watumwa. Lakini anasema kwa sababu sasa hivi sisi tumeshatoka huko. Kwa habari ya kutumikia sheria tumeshatoka. Kwa habari ya kutumikia miungu tumeshatoka. Anasema bali sasa mkiisha kumjua Mungu. Moja ya sababu ama sifa ya mtu kuwa mrithi wa Mungu, ahadi za kimungu, ni lazima amjue Mungu. Lazima amjue Mungu. Na mstari hapa anaendelea kusema wa nane? No, wa 9. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi, mwambie jirani yako au zaidi, kujulikana na Mungu. Mbona mwambii? Tawakimbiza kule nje ya fence afu mrudi. Kuna kumjua Mungu, hatua ya pili kujulikana na Mungu. Mwambie mwenzio unajulikana na Mungu wewe.
Unajulikana na Mungu wewe kweli? Halo? Tunawezekana kabisa tunamsema Mungu, tunamjua Mungu, tunamwabudu Mungu, lakini hatujulikani na Mungu. Bwana asifiwe. Inawezekana unamjua mtumishi wa Mungu Pastor Mdee kweli, lakini Pastor Mdee hakujui. Sisi tunaelewana? Kuna kumjua Mungu na kujulikana na Mungu. Kuna siku nilishia kusema kuna Mungu anapofanya hatua ya kukutafuta. Hatua ya kwanza, kila mmoja hapa neema ya Mungu imemshikia kwa nafasi yake. Mungu alimtafuta. Mungu akishakupata unaingia hatua ya wewe kumtafuta. Halo? Ndio hiki ninachokizungumza hapa. Hatua ya kwanza ya kumjua. Ukishamjua, je, anajulikana, unajulikana kwa Mungu? Au ndio ile inafika wakati anasema sikujui. Mbona nilihubiri? Mbona nilitoa mapepo? Mbona nilishuhudia? Mbona huu ni mwaka wa 7 wa 10 ninafanya kazi yako? Mungu anasema sikujui. Unafikiri hiyo ina maana gani? Ulimjua Mungu lakini hukujulikana mbele za Mungu. Halo? Mwana lazima amjue Mungu na Mungu amjue mwana. Au lazima mwana umjue Mungu na ujulikane kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusiishie kumjua Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia kwa habari ya Ayubu, Ayubu alimjua Mungu na Mungu alijulikana kwa Ayubu. Ndio maana anasema kwa Ayubu, kwa habari ya mtumishi wangu Ayubu, unaweza kufanya chochote. Cause I know Ayubu. Mwambie jirani yako, Mungu anakujua wewe. Ifike kipindi hicho Mungu anajivunia Ayubu, anamjua kwamba katika hili kwa Ayubu you are playing. I know Ayubu. Sio swala la wewe tu kusema unamjua Mungu. Mungu anakujua, unajulikana na Mungu. Kwamba pale Dodoma eneo fulani yuko mtumishi wangu fulani. Kwa habari yake huyo fanya ufanyavyo. I know my son. Ninamjua mtoto wangu mahala fulani. Huyo ni mrithi wa ahadi za kimungu. Ndicho ninachoongea. Haleluya. Mtumwa aliishi chini ya sheria. Mtumwa anaishi gizani. Mtumwa hana urithi. Mtumwa anaishi Biblia inasema aliye chini ya sheria gizani, huyu si mrithi. Sasa inawezekana katika roho kweli tumeokoka, tunampenda Yesu, lakini still our mindset iko gizani. Ndio maana unashangaa kuna walokole ambao wanasema wameokoka na ni watoto wa Mungu, lakini mindset zao ziko gizani. Unaweza kuuliza kivipi? The way you are talking. Lugha ya mtoto wa Mungu ni lugha ya imani. Tutawajua kwa lugha zao kwamba hawa ni watoto wa Mungu ama huyu ni mtumwa pamoja na anamuita Mungu aliye hai. Na hiyo imekuwa kwetu ni kitanzi. Imekuwa kwetu inatuchelewesha. Ziko siri za watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kujulikana kwa Mungu kama nilivyotoka kusema, nikamtolea neno hapa Ayubu, ni kuingia agano na Mungu. Kama kina Ibrahim, Isaka, Yakobo walijulikana kwa Mungu. Je, umeingia agano na Mungu? Simu yako ina password za kimungu? Baba anavyo Google anakusearch kweli unaonekana? Kwa sababu hakuna baba asiyejua mtoto wake. Hayupo. Hakuna mzazi asiyejua mtoto wake, hayupo.
Bwana Yesu asifiwe. Unajulikana na Baba? Okay, Yohana 15. Yohana Mtakatifu, Injili. Yohana 15 mstari wa 13. Biblia inatuambia hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hapa anasema 14, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. 15, siwaiti tena watumwa. Kumbe before tulikuwa tunaitwa watumwa. Kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Haleluya. Kwenye eneo la rafiki weka mwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hatuiti tena watumwa, bali tu watoto, tu wana wa Mungu, tu marafiki za Mungu. Kumbe mtumwa hajui hata siri za bwana wake. Mwana anajulishwa siri za baba yake. Halo, unajua siri za baba yako? Kama u mwana wa Mungu lazima utazijua siri za baba yako. Lakini kama ni mtumwa huwezi kujua siri ya baba yako. Biblia imejaa siri nyingi za Mungu kwa watoto wake, lakini sio wote wanajua, kwa sababu bado watu wameamua kukaa kwenye eneo la utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anasema siwaiti tena watumwa. Mtumwa hajui siri ya bwana wake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu, yote niliyoambiwa na Baba nimewajulisheni. Unajua siri za Mungu kwa kiwango kipi mpaka Mungu akurithishe? Unazijua baraka zako, unajua urithi wa baba yako, unajua urithi wa baba yako, kwa sababu urithi wa baba yako ndio urithi wako kama mtoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Hauwezi kurithi kitu ambacho hukijui. Ndio maana nimesema unaweza kuwa kweli kabisa ni mtoto wa Mungu kweli kabisa, lakini unaishi na fikra au ufahamu wa kiutumwa kwa sababu tu hujataka kuingia gharama ya kujulikana na Mungu, alafu Mungu akaanza kukujulisha siri zake. Unawezaje sasa kumiliki visima vyako? Unawezaje sasa kudai haki usiyoijua? Unawezaje kwenda mbele za Mungu kudai hicho unachokijua hali ukiwa humjui Mungu na upana wa baraka zake na ahadi zake? Amesimamia wapi katika ahadi hii unayoitaka? Haleluya. Mungu anatuita sisi ni rafiki zake. Sisi ni wana. Wana wana fungu la urithi kwa baba yao. Je, unajua sehemu ya urithi wako kwa Mungu? Je, kweli ni rafiki wa Mungu? Kuna siri anazowaficha maelfu anakufunulia wewe kwa sababu ni mtoto. Hakuna mtumwa anayekaa na bwana wake akamwambia siri hata siku moja. Hayupo mtumwa anayejua siri ya bosi wake, hayupo. Siri zinafunuliwa kwa watoto tu. Ndio atakaa na baba yao, atamwambia wanangu, sasa hivi tuna plani kufanya hivi, sasa hivi tuna hiki, sasa hivi Mungu ametubariki hiki, twende mkaone na hiki na hiki, itafika wakati na hapa na hiki nimekiandika hivi na hiki. Watoto wanapewa taarifa, wanapewa siri na baba yao. Lakini mtumwa hana urithi, Na hazijui siri za bwana wake. Are you a son of God? Au wewe ni mtumwa? Nimesema tutakujua kama mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, wakati mwingine kwa kusikiliza tu unavyozungumza. Kwa sababu iko lugha ya mtumwa alafu iko lugha ya mwana. Na mara nyingi tunatumia lugha ya mtumwa kwenda mbele za baba. Haisomi. Wazazi watakuwa wananielewa sana. Namna gani unaweza kwenda kwa baba yako? Na unakwenda kwa baba yako haijalishi, yani haumpimii. Baba hana hata gari, lakini mtoto anaweza akaenda kumwomba baba gari. Sio, unaelewa? Baba hana hata baskeli aliyopaki, lakini mtoto akienda, baba si utanunulia na ile kule ndege juu, baba, utanunuliwa mwanangu. Uhakika wa kula haupo, lakini mtoto uniletee basi na mimi baskeli kama yule kule. Anazungumza, iko lugha ya kuongea na baba. Bwana Yesu asifiwe. Iko lugha ya mtoto mwana kuzungumza na baba yake, hata kama anaona mazingira, haijalishi, mtoto anaamini kwa baba yake inawezekana, kwa sababu ya ile imani aliyoiweka kwa baba. Baba yangu anaweza, baba yangu amesema ataninunulia na mimi gari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rafiki mwana anapewa kuzijua siri za babaye. Yakobo 2 mstari wa 23. Nitaomba uandike sana kwa sababu naweza nisifafanue kila kitu, lakini ukikaa ukitulia unaweza ukapitia hiyo mistari tena. Na Mungu ni mwaminifu, kuna vitu anaweza akasema na wewe zaidi. Yakobo 2 mstari wa 23. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahim alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Umeelewa hiyo kitu? Ibrahimu alianza kwa kumwamini Mungu akahesabiwa ya kwamba ni haki, na anamalizia akasema huyo aliitwa kuwa naye ni rafiki wa Mungu. Je, ninazungumza na rafiki za Mungu hapa? Watu waliomwamini Mungu wamehesabiwa kuwa ni haki. Hawa ni watoto wa Mungu, ni warithi wa ahadi za kimungu. Huyu ni Ibrahim ambaye tunajifungamanisha naye kwa baraka zote. Ni baba wa agano. Nikasema unapomjua Mungu, Mungu lazima ajulikane kwako, lazima kuwe na agano na Mungu. Watoto na baba yao, lile ni agano la kifamilia. Huitwi tu Charles Masanja from nowhere. Kuna agano fulani liliwekwa hapo. Hata leo baba akisema wewe si mtoto wangu, lakini haiondoi kwamba wewe sio mtoto wake, kwa sababu tayari ni Charles Masanja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata angesema mzazi wako mimi sio mama yako kwanza, haiondoi. Nilikuwa namwambia binti yangu jana, nikasema hata mtu akwambia sio haifuti. Kama wewe ni mtoto wa fulani na fulani, wewe ni mwana wa fulani na fulani, ni binti ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu. Haleluya. Tukasema mrithi, mtumwa hana urithi. Mtumwa hajui siri za bwana wake. Na mtumwa anachukia wana kwa sababu wana wana urithi. Cha kushangaza sisi tulio katika Kristo Yesu ambao sisi ni wana, eti tunawachukia watumwa, watu wa mataifa, watu ambao hawamjui Kristo. Hauna sababu ya kuwachukia.
Amen.
Hauna sababu ya kuwachukia. Mwana hachukii mtumwa kwa sababu mwana ana urithi wake.
Tutakuja kusoma kwa habari ya Isaka na Ishmael. Bwana Yesu asifiwe. Mwana hahangaiki. Biblia inasema hata hawa mataifa watakapoonekana wamefanikiwa, wanafanikiwa, wanatuta na kuteka, hata watakapoonekana ni matajiri, hawatutishi sisi tulio katika Kristo Yesu. Sisi ndio wenye chimbuko, sosi ya baraka ziko huku. Kwa hatuna haja ya kuwachukia hao. Na Biblia inasema wanapotuta na kuteka ni kwa ajili yetu. Shida ni kwamba sisi ambao ni wana hatujajijua bado, na hatujajua urithi wetu uko wapi, na hatujamjua Mungu ambaye ni chanzo cha baraka zetu. Bado tuko pale kwenye Galatia 4:1, bado tu watoto. Kwa hiyo tunaonekana kama watumwa, lakini kiukweli sisi sio watumwa. Kwa hiyo tuna somo la leo ni la kukutoa kwenye hiyo mindset ya utumwa, kukuweka mahala ukajijua kama ni mwana na ukazijua baraka za Mungu za kiagano ambazo ni siri za Mungu kwako. Haleluya. Ili tusiishi kinyonge. Tunaishi kinyonge kwa sababu hatujui nafasi ya Mungu ambayo ametupa. Yaani tukiwa tuishi kinyonge kabla hatujamjua Mungu. Tumepata neema ya kumjua Mungu, tunahitaji kutembea kifua mbele.
Amen.
Tuliye naye ni mkubwa jamani.
Amen.
Yaani watu wenye kuhofu na kuwa wanyonge wanatakiwa wawe ni hao wasiokuwa na Mungu. Wao ni watumwa, Biblia inatuambia ni watumwa. Apostle kuna kipindi anapenda kusema tu kabla ya neema haijaja Afrika, tuliwatumikia wenzetu wenye rangi nyingine. Kwa sababu tulikuwa ni watumwa. Wale watu na kumjua Mungu, Biblia inasema ndio hekima, ndio maarifa. Wale watu walianza kumjua Mungu, wakaanza kupanda makanisa Afrika huku, wakawa na ufahamu, wakatutawala. Sisi tulikuwa ni watumwa wao. Sasa neema imetufikia, tumemjua Mungu. Kwa nini tunaendelea kuishi katika, Biblia inasema kuendelea kuyarejelea yale ya nyuma? Kwa nini tunaendelea kuishi kinyonge? Kwa nini tunaendelea kuishi kama si watoto? Ni kama maisha ambayo unaishi na mtoto ambao sio wa kwako. Hata umfanyeje? Yaani fanya ufanyavyo, bado kuna namna tu anajihisi Wale watoto wa mama wa kambo, mimi sijapata kulelewa na mama wa kambo jamani. Lakini wanasema mama hao wa kambo, yaani hata umfanyeje jamani, yaani bado itaonekanaga tu kuna kasoro. Ndio tunavyoishi. Tunaishi kama watoto wa mama wa kambo, wakati sisi ni watoto wa ahadi. Sisi ni akina Isaka, sio akina Ishmaeli. Lakini akina Ishmaeli ndio wanaishi kwa ujasiri, wanaishi kifua mbele kuliko sisi watoto wa ahadi, wana wa Mungu, tunaishi kama watumwa. Eneo lingine kule tutasoma ambapo anasema Sulemani anashangaa kwamba watumwa wanapanda farasi, lakini mwana anatembea kwa miguu. Tutasoma hapo. Hebu tusome kwanza Mhubiri. Tusome Mhubiri mlango wa 10. Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 5. Hili ambalo nilikuwa nalisema sasa mpaka wa 7. Liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Hii ni lugha ngumu kidogo anatumia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema liko baa linaloonekana chini ya jua, ya kwamba upumbavu umewekwa juu sana, nao wakwasi ni watu wenye mali nyingi, ni matajiri. Wakwasi ni watu matajiri sana. Anasema nao wakwasi hukaa mahali pa chini, lakini upumbavu umewekwa nafasi ya juu sana. Mtumwa amewekwa nafasi ya juu sana, mwana amekaa chini sana. Anasema Shangaa hili baa hili, anashangaa, naona hili baa la ajabu kweli. Watumwa wako hapa, wana wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Kumbe sio watumwa. It's like watumwa. Sijui umeelewa hii sentence. Anasema hivi 7, mimi nimeona watumwa wanapanda farasi, watumwa wanapanda BMW, watumwa wanapanda V8, watumwa wanapanda nini tena Vanguard, watumwa wanapanda nini tena Wish, watumwa wanapanda Subaru, watumwa wanapanda nini Mercedes Benz, wanapanda nini? Sema gari lako hata kinabii basi. Hivi nyumba bado mnanichosha sana. Be connected, mtu wa Mungu. Unalipua na kale kagari ambako unakatamani kaseme. Ha? Watumwa wanapanda nini? Nani? Jose. Bado hujawaza hata gari la unataka kutembelea. Devi, watumwa wanapanda nini?
G-Wagon.
Ha?
G-Wagon.
Jiwago ndugu yangu, hata mwenyewe kwa sina. Ehe, Eliza, watumwa wanapanda nini? Harrier. Haleluya. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu. Hebu mwambie mwenzio, unajua wewe ni mkuu. Hivi unajua wewe ni mkuu? Anasema na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama sio watumwa, kama watumwa. Mkuu hawezi kuwa mtumwa. Mtu mkuu hawezi kuwa mtumwa, lakini anaenda kwa miguu kama mtumwa, kwa sababu hilo sio fungu lake. Haleluya! Fungu la mkuu sio kutembea kwa miguu. Haimaanishi kutembea kwa miguu ni fungu lako. Utatembea kwa miguu kwa sababu it's matter of time. Gari bado zinaingia bandarini, itakuja. Lakini hawa wakuu wanaotembea kwa miguu kama watumwa, itembee hivyo basi kwa wakati, kwa muda, lakini ndani ya vinywa vyao wakikiri kwamba wao ni watoto wa Mungu na hiki ni kipindi cha mpito. Haleluya. Ndio maana nikasema tutawajua wana kwa lugha zao, kwamba haijalishi natembea kwa mguu. Tena naambia ninatembea kama mtumwa, lakini my dear, mimi sio mtumwa, mimi ni mwana. Ni swala la wakati. Haleluya. Haleluya. Eti wakwasi wamekaa chini, mahala pa chini. Mfalme Sulemani anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende na Mithali hapo hapo. Mithali 17. Mithali 17. Mstari ule wa pili. Hiki kinakuja kutokea ambacho tumekiona kwenye Mhubiri hapo, cha watumwa kutembea kwa miguu, watumwa kutembea juu ya farasi, alafu wakuu kwa miguu, si ndio? Kinafanyika hivyo kwa sababu ya Mhubiri ya Mithali 17 mstari wa pili. Mtumwa atendaye kwa busara atamtawala mwana atendaye mambo ya aibu. Haleluya. Unasikia hiyo hekima hapo? Mtumwa. Hiki ndio yaani ukiconnect huyo Mhubiri 10:5-7 ukasoma na hii Mithali 17, huu mstari hapa wa pili, mtumwa atendaye kwa busara, mtumwa atendaye kwa busara atamtawala mwana. Huyu mwana atendaye mambo ya aibu. Tunatawaliwa wakati mwingine kama wana kwa sababu tunatenda mambo ya aibu, ya upumbavu. Ndio maana nawaambia watu wa Mungu, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Mtumwa atakapotenda kwa busara atatawala juu ya wana wanaotenda kwa aibu.
Ndipo hapo ambapo Sulemani anasema anashangaa kuona mwana ambaye ni mkuu akitembea kama mtumwa na mtumwa akitembea juu ya farasi. Kwa nini? Kwa sababu mtumwa anatenda mambo yake kwa busara. Na Biblia iko wazi ya kwamba akitenda huyu mtumwa kwa busara, kama kule nje wanavyotenda kwa busara, hawezi kukaa chini, watatutawala tu. Wakati wana wa Mungu tumekalia mambo ya aibu, tumekalia kusengenyana, tumekalia kurudishana nyuma, tumekalia kuvutana mashati, tumekalia kudogoshana, tunakalia mambo ya aibu. Watumwa wataacha kukaa hapo juu. Unapomuona mpendwa mwenzio kuna kitu cha kizuri anakifanya, wewe ndio wa kwanza kumkanyagia, alafu unamwangalia usoni huku umemkanyagia mguuni. Unatarajia tutoboe? Na wana wa watumwa wanatenda kwa busara, wakiona mbegu njema hata kama ni ndogo kwa watumwa wenzao, they are ready to support. Wako tayari kujisacrifice, kujiorganize, kumsupport huyo mtu akatoka. Wana wa Mungu, unapoiona mbegu njema kwa mtu, huwezi kuipalilia, huwezi kuisemea hata mema, huwezi hata kuiombea. Unatarajia utembee kama kwa farasi, rafiki yangu? Haiwezekani. Kwa sababu Biblia inasema tunatenda, mwana atendaye mambo ya aibu tena atapata sehemu ya urithi kati ya ndugu. Atapata sehemu ndogo ya urithi. Lakini huyu mwana ndiye alikuwa mrithi. Unaishia kupata vidogo vidogo tu, visehemu vidogo vidogo tu vya urithi, wakati wewe ndio ulikuwa owner wa huo urithi. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tujue sisi ni akina nani. Tujue urithi wetu uko wapi. Tujue kanuni na sheria na taratibu za kuziendea baraka zetu. Na hii madhabahu kwa kweli nilideclare hata juzi. Nikasema ni moja ya madhabahu inayofundisha siri za ndani kabisa za kuyashinda malango, ya kufanikiwa katikati ya malango. Ni madhabahu pekee naweza kusema ambayo inafunua siri za Mungu kwa namna ya tofauti. Lakini why hatupigi hatua? Why tunajiona kama mapanzi? Why hatuwezi kuyamiliki malango yetu? Kwa nini visima vyetu haviwezi kutoa maji? Kumbe kuna wakati tumebaki kwenye maindi za watumwa. Tunatenda kitumwa, tunazungumza kitumwa, tunatenda, Biblia inasema kwa aibu. Haleluya. Mchana wa leo ni mchana wa kurudisha mindset zetu zikakaa katika hali ya uwana. Sisi tu wana wa Mungu aliye hai, tena tu warithi wa ahadi za Mungu. Hiyo ndiyo lugha ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 1, anasema wana wala hawatambuliwi na dunia kwa sababu hawaenendi sawasawa na dunia ienenavyo, na kwa sababu dunia hawaenendi sawasawa na dunia inavyoenenda, kwa hiyo dunia haiwatambui. Kwa maana hiyo wanachukiwa na dunia na ulimwengu. Yesu akasema ulimwengu utawachukia kwa sababu ninyi sio ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ninyi sio wa huo ulimwengu, ndio maana ulimwengu hautawatambua. Ninyi ni wa ulimwengu mwingine, ninyi ni warithi kwa namna nyingine, na ninyi vita vyenu ni vya namna nyingine. Lakini tunashindwa kuelewa hiyo nafasi, tunakosa hayo maarifa. Wakati mwingine wana tunataka kuenenda kwa namna ya dunia inavyoenenda, Nataka kumiliki kama dunia inavyotaka kumilikisha watu wake, haiwezekani. Haleluya, haitowezekana. Labda leo uamue kukata shauri, useme mimi sasa kwa habari ya mwana, hebu hii nisubiri kwanza, uende kwenye habari ya utumwa, alafu ukaanza kuzijua kanuni. Hakuna kufanikiwa katika mlango wowote ule nje ya kuzijua kanuni, taratibu, desturi, sheria za huo mlango. Kwa hata ukisema mimi sio wa mtoto wa Mungu, mimi nataka niende upande wa pili, ni lazima utake time ya kujifunza upande wa pili, ujue kanuni, taratibu, sheria, ili uweze kumiliki na kutawala. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana wengine wanajidanganya, wanataka nenda Freemason. Kana kwamba kule utaenda ulale uamke umekuwa Freemason, umemiliki, unaendesha, haiwezekani. Zipo kanuni, taratibu, sheria, mafunzo wanayofunzwa, wanaelewa, wanatumikia huo ufalme, na huo ufalme unawainua. Sasa sisi sio ufalme huo. Sisi ni ufalme wa mwana wa pendo lake Yesu Kristo. Na katika ufalme ni kanuni zile zile. Lazima tujue ufalme wa Mungu, tuzijue siri za Mungu, tujue siri za sisi kuwa katika ufalme. Huu ufalme una vitu gani, ili tuweze kufanikiwa katika huu ufalme. Halo, ninazungumza na mtu mchana wa leo. Warumi 8 mstari wa 14. Tusienende kwa kupapasa, tutafika. Hatutafika, na kama tutafika, tutafika late sana na tumechoka sana. Rumi 8:14 anasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Je, wewe ni mwana mtumwa? Mwambie jirani yako, unaongozwa na Roho, unaongozwa na akili zako. Kwa sababu wana wanaongozwa na akili zao na maarifa ya dunia. Je, unaongozwa na hivyo ama unaongozwa na Roho? Kwa sababu wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya! Hauwezi kutumia kanuni za ulimwengu ufanikiwe kwenye kanuni za ulimwengu mwingine. Ni lazima tuzijue. Tujue haki yetu katika Kristo Yesu, tujue kanuni za kupata haki zetu, tujue kanuni za kumiliki urithi ambao Mungu ametuandalia. Ni lazima kama wana tuongozwe na Roho wa Mungu. Na ndio maana kuna haya masomo ambayo tumekubaliana kuhakikisha watu wetu wamjue Mungu na wajulikane kwa Mungu. Ni bora kutengeneza kanisa la watu 30 wana wa Mungu kuliko kuwa na kanisa la watu mamia watumwa. Hamjaelewa? Nimerudia, nasema hivi, ni bora tukatengeneza kanisa la watu 30 ambao ni wana wa Mungu, wanajua ahadi zao, wanamjua Mungu wao, wanajua urithi wao, wana ujasiri, wanajua namna ya kuingia na kutoka katikati ya malango. Hekima za Mungu ziko ndani yao. Ni bora kuliko kuwa na watu 100 ambao ni watumwa, watu wasiomjua Mungu wao. Kuwa mtumwa ni kuto kumjua Mungu wako unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukasema tuwe na madarasa haya ya masomo haya ya kumjua Mungu wetu ni wa namna gani, ili unapoingia kumwabudu umwabudu kwa Mungu unayemjua. Unapoomba uombe kwa Mungu unayemjua. Usiombe hiki kipindi cha kuomba unapapasa papasa, maidia kimeisha. Kimeisha, watu wa Mungu. Ulimwengu wa sasa hivi eti unaomba unapapasa hivi. Lazima uombe umefocus. Kama Petro alipokutana na malaika akamwambia, ama zangu ama zako. Huwezi kusema ile neno Neno hauna ndani yako. Humjui huyo Mungu. Ikafika mahala wanafunzi wa Yesu akamwambia, imekuwaje mbona sisi tumekesha na huyu mtu tunatoa pepo hamna kinachotokea? Maana yale mapepo alikuwa anamwambia, ni Yesu yupi mnayomtaja nyinyi? Yesu huyu mimi namjua, nyinyi ni yupi mnayemtaja? Wewe vile pepo linakuuliza hivi. Umekazana kwa jina la Yesu toka, toka. Yaani umefundishwa tu mtu mwenye pepo ni kumwambia tu kwa jina la Yesu toka, haitoshi. Pepo linamjua Yesu wakati mwingine anasemaga kuliko unavyomjua. Hamsemi amina kwa sababu ndo bado mko hapo kwenye fikra za utumwa. Lakini tutazitoa. Yaani by force by power tutakutoa. Hey. Jose. Tutatoa fikra za utumwa. By force. Pepo linauliza unatutoa twende wapi? Mbona utatutoa huyo Yesu sisi tunamjua ni Yesu unamsema. Eliza. Pale pale kazini unaambiwa ni Yesu yupi, unatuambia tutoke kwa Yesu yupi? Wewe Yesu unamsema unamjua. Ina maana pepo limeshakupima na kujua wewe ni debe tupu. Ila mdomoni tu ndio una Yesu, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu my dear. Kuna maeneo utaenda utarudi hauna meno. Hey. Sio pastor, nilikuwa huko. See, na mimi the number you are calling is not reachable. Kwa naambia mtumishi mmoja na majira kama hayo, no kwanza niko kwenye kautulivu kangu nimezima simu. Piga the number, wakati mwingine hata iko on. Lakini kwa sababu shetani anataka kukuumbua, unapiga namba ipatikani. Pastor amezima, kumbe iko on, maskini ya Mungu. Ni kwamba tu unataka ufundishwe sasa. Pepo linakwambia twende wapi? Yesu yupi? Who, which? Yaani ndio anaweka na kutikisia na mguu. Anakupandisha na kushusha. Unatoka umepigwa, umepauka, limekuchomoa rasta. Hatutaki watu wa staili hiyo. Tunataka tumjue Mungu wetu. Ili popote mtu anapokuwa, tunaambizana tu shuhuda kwamba nilipokuwa kwenye anga fulani, my dear, nika-apply gia moja ikagoma. Roho Mtakatifu akanikumbusha chukua ya hii hapa. Nika-apply ile gia ulioniambia. Haya mambo yakalipuka. Nasema haleluya. Yupo mwana hapa amelielewa kusudi la Mungu ndani yake. Haleluya. Kwamba yeye pale nilipoenda kumshuhudia yule mtu, si bwana naanza tu kumshukuru Mungu, mapepo yakalipuka. Nikafunika Biblia nikasema adui utanitambua. Huyo ni mwana. Anaelewa silaha moja baada ya nyingine. Sio tu unasema kwa jina la Mungu. Hakuna jina la Mungu. Pepo litokee kwa jina la Mungu. Haya madarasa yatatusaidia. Unaposema jina la Yesu lina nguvu ipi na unakusudia lifanye nini? Sio kusema kwa jina la Mungu na kwa shindwa kwa jina la Mungu. Mungu yupi? Kwa sababu hata aliyemtuma ni Mungu kwake. Aeke makao kwa huyo mtu. Ni Mungu, wewe ni Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa na maarifa ya Mungu tunayemtumikia kama watoto wa Mungu. Watoto wanajua Mungu wao, wanamjua baba yao, kwamba sasa hivi baba ni mwendeji, sasa hivi baba yangu amekaa kwa mfumo huu, nimwambie nisimwambie? Mtoto anaelewa. Sasa unashindwa kuusoma hata ulimwengu wa roho. Muda wa kumwadhimisha tu Mungu wewe, baba, baba, Mungu nisaidie. Ulimwengu wa roho unakuonyesha nini? Kumbe ni wakati wa kumwambia, oh Lord, glorify your name. Thank you Jesus. Hallelujah. Na kuabudu pekee. Unauvuta wewe mpaka baba anacheka. Hapo unaanza kupenyesha ombi lako. Baba, nilikuwa nakuhitaji na kukumbusha kwa ile ahadi uliyosema. Najua ukawii, unanipenda mimi ni mtoto wako. Sio, unajua mimi mtumwa nisiye na faida. Sasa mtumwa usiye na faida unaendaje mbele za Mungu kama mtumwa? Mimi ni mtumwa nisiye na faida baba, nimekuja kwako. Haleluya. Sisi sio hivyo. Lazima tujifunze kumjua Mungu wetu. Hata wengine waende kwa mfumo huo. Sitaki kukopi maombi ya wapendwa wa kila mahali. Mimi Kosea na kuja kama mtumwa nisiye na faida mbele zako. So sistahili mbele, toka waje wanaostahili. Haya huwezi kuyajua mtu wa Mungu kama hujamtafuta kumjua Baba. Baba ana sura ipi? Kuna wakati unaenda kama rafiki, shosti yako, shoga yangu. So tunaitana tu shoga mpaka Yesu kama rafiki. Na sasa ni rafiki. My dear, shoga. Ndugu yangu jana sijalala rafiki yangu. Nipe rafiki. Kwa wakati mwingine kama vita umekunja sura, wakati mwingine kama baba yangu. Sasa ni majira yapi, masaa yapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa tunasoma hiyo Rumi 8 mstari wa 14. Anasema 15, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa. Sema roho ya utumwa iletayo hofu. Ndio maana lugha zetu zinakuwa za kama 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 kama, kwa sababu watu wameokoka lakini wana roho ya utumwa, na roho ya utumwa ndio inayokuletea hofu. Roho wa Mungu analeta imani ndani yako. Roho ya mtu anayetembea na hii roho ya utumwa anakaa katika hofu. Bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Ni roho ipi ambayo imetufanya tumefanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba? Hatujapokea roho ya utumwa, watu wa Mungu. Hatujapokea roho ya hofu. Tumepokea roho ya kufanywa wana. Roho ya kufanywa wana ni roho ya imani, ni roho ya kuongozwa na Roho wa Mungu, ni roho ya kuishi katika imani no matter what happens. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi, haijalishi, haijalishi. Anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Huu utumwa unatoka wapi? Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Haleluya, haleluya. Tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu, tu warithi wa ahadi za kimungu, tu warithi warithio na Mungu pamoja na Kristo. Haleluya. Mwana anaongozwa na Roho wa Mungu. Mwana ni mrithi pamoja na Mungu. Mwana anapopitia mateso ni sehemu, kwa sababu anasema tuliteswa pamoja naye. Unapopitia mateso, mapito ni sehemu, kwa sababu wewe ni mrithi. Hauwezi kuzirithi baraka za Mungu kama haujashiriki mateso na Mungu. Alidharauliwa kwa ajili yetu, alitukanwa kwa ajili yetu, alifadhaishwa kwa ajili yetu. Tunapopita tunapitia sehemu ndogo tu ya kushiriki mateso ya msalaba na Kristo. Na hayo mateso si garanti kwamba sisi sio warithi, tu warithi. Na ndio maana yanaitwa mapito, ni ya muda. Asubuhi nikaposti kabla sijaja hapa, nikaandika hata giza liende miles ngapi, asubuhi lazima ifike. Haleluya. Yaani hata giza lingeamua kukaa hapo masaa mangapi, asubuhi ni lazima. Hakunaga usiku tu, haupo. Asubuhi lazima itokee. Na asubuhi inapotokea, mwangaza unapotokea, unakuja na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu akamwambia mkewe, tupatwe na mazuri tu, tusipatwe na mabaya. Hata katika hali ya mapito, hata katika hizi changamoto, bado ninamwamini Mungu niliye naye. Ya kwamba katika hiki pia ninaimarishwa tu, aliyenipa atanipa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna pito, hakuna giza my dear Itakuweka hapo, yaani ndio itakuwa maisha. Hakuna. Ni swala la majira na wakati. Mhubiri anasema uko wakati wa kulia upo. Ukifika wakati wa kulia lia. Ukifika wakati wa kucheza cheza. Ukifika wakati wa kucheka my dear, cheka we, cheka mama, cheka. Ukifika wakati wa kuzama kwenye prayer, zama. Lakini usiishi kana kwamba hakuna majira na wakati. Kila wakati umeamriwa chini ya jua. Kwa kubali kupita kwenye huo wakati kwa uaminifu. Haleluya.
Amina.
Ndio maana hatufanani, hatulingani, kwa sababu majira ninayoyapitia mimi inawezekana sio unayoyapitia wewe. Kwa hiyo unapopata neema ya mimi kuungana na wewe katika majira yako, unatakiwa umshukuru Mungu. Kwa sababu hapo mimi sipo. Sisi tunaelewana? Yaani kama unapita sasa hivi mfano kwenye ukame, njaa, ukipata kaneema kakupitishwa kwa kupita hapo, alafu ukapata kamkono kashirika na mtumishi wa Mungu, labda nani hapa huyu Janet, mshukuru Mungu kwa ajili ya Janet, kwa sababu sio Janet wa kupita kwenye hilo eneo, lakini Mungu anaona vema akupe mkono wa shirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kipindi cha Janet cha kupita katika njaa hukuwepo. Hello. Haleluya. Ndio maana watu wa Mungu kuheshimu nyakati Mungu anaweza kupitisha, kuheshimu watu wanaosimama kwa nafasi kukusaidia kwenye pito lako, kuheshimu na kuwaombea na kuwapenda. Kipindi kama hicho hawaonekanagi wengi. Kwa Mungu anapokutumia huyo mtu, muheshimu. Na it is automatically. Mimi sijui Mungu anafanyaje kazi, lakini unakuta anainua tu mtu. Wakati mwingine hata huyo mtu anayemuinua naye hajijui kama anatumiwa kwa wakati huo. Ni mpaka shuhuda zije zitoke. Kwamba hivi kumbe siku zile nilienda kwa Mariamu ilikuwa ni mimi tu. Sikujua. Mimi nilienda labda kwa nafasi yangu tu kawaida. Kumbe ndo I was the only person. Sikujua. Bwana asifiwe. Yule anayepita ndo anajua kwamba kwenye hili pito yupo tu mtumishi wa Mungu fulani tu. Huyo tu. Kama ambavyo na mimi najua kuna mahali nilipita yupo mtumishi fulani tu, yani Mungu asingemtumia, sijui ingekuwaje. Mpaka leo ninamheshimu, ninampenda. Yani I will do anything kwa ajili yake. Kwamba Mungu ameamua kunisaidia kwa kumtumia huyo kwa majira hayo, lakini halikuwa wingu lake yeye kupita hapo. Yeye alishapita. Inawezekana kipindi anakusaidia yuko kwenye utukufu, yaani anatakiwa enjoy bata. Anaamua tu okay, tufunge wote hizo tatu mtumishi. Nafunga lakini sio wakati wangu wa kufunga. Nakuja madhabahuni kuomba lakini sio wakati wangu wa kuomba. Ulikuwa ni wakati wangu wa kupiga ka juice, ka embe, ni enjoy. Kwa sababu wakati kama huo na mimi nilishaupita. Lakini Bwana ameona vema kuachia mkono wa shirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swali ni je, unamwabudu, unaomba, unapotoa, unamtumikia Bwana wako, unafanya kama mwana au mtoto? Ndilo swali lililoandika hapa. Kuna watu wanatoa dhabihu kama watumwa, haifanyi chochote. Kuna watu wanamwadhimisha Mungu kama watumwa. Yaani hapa tena praise na Mungu awasaidie. Hatutaki muabudu Mungu kama watumwa. Hamna kitu kitatokea kwenye maisha yenu wala ya sisi ambao mnatuabudisha. Na mimi nikisimama kwa nafasi yangu kama mtumwa, hainisaidii mimi, haitawasaidia hao mnaowafundisha. Unapoenda mbele za Bwana, nimetoka kusema unaomba kama mwana kwa baba ama kama mtumwa asiyejua siri, anayejua kwamba hana urithi. Unaomba nini kama una urithi? Unapoomba, unapoabudu, unapotoa, unapotumika kwa nafasi yoyote mbele za Mungu, unatumika kama mtumwa anasubiri ujira, lakini mwana anao urithi tayari. Halo? Halo? Mwana ana urithi, kwa hiyo anatumika kwa baba yake. Mtumwa anatumika kwa ajili Ya ujira. Na Biblia inasema watu wa staili yao ya hiyo thawabu yao walishaipokea. Sijui kama nimeeleweka hapo. Sijui kama nimeeleweka hapo. Thawabu ya watu wa staili hiyo wanaokuja mbele za Mungu kutumika kama watumwa, wakisubiri thawabu, wakisubiri mapato, wakisubiri mishahara, wakisubiri ujira. Yaani thawabu yao ndio hiyo mishahara waliopewa. Lakini mwana anapotumika mbele za baba yake anao urithi. Haleluya. Usitumike kama mtumwa, tumika kama mwana. Na unapotumika kama mwana, mahali kama hapa, kwa wale ambao wanatumika kama mwana kwenye madhabahu, nichukue tu kwenye madhabahu kama hii, mwana hahitaji kuambiwa sijui weka kitu hapa, sijui fanya hiki. Mwana haambiwi. Kama kule nyumbani kwako ambapo unakaa tu unaona hiki kitu kichafu nikitoe, hebu nikipata kaela kangu fulani nitafute kitu kangu fulani niweke hapa. Mwana, kwa sababu yuko nyumbani kwa baba yake, yuko nyumbani kwa baba yake, haambiwi nini cha kufanya. Wanaoambiwa nini cha kufanya na wanawekewa limit za kufanya ni wale watumwa, kwamba utafanya kazi hii kwa mkataba huu, kwa taratibu hizi, hakikisha hiki na hao. Lakini mwana hana mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Hana mipaka. Ataingia, atajikuta kuna hiki kitu no, kwa baba yangu hapana, acha nifanye hiki, acha nikadeki nyumbani kwa baba yangu, acha nika, yani haambiwi kwa sababu anafanya kama mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wa Mungu nazungumza nao hapa. Haleluya. Nikasoma kitabu cha Ibrania, naelekea kumaliza. Ibrania 11, nitatoa mifano michache afu nitawatajia mistari ya Biblia, mtaandika, mtaendelea kusoma na kuendelea kumsihi Mungu. Ibrania 11, nilipokuwa nikisoma kitabu cha habari za Musa, vile ambavyo alikataa kuitwa mwana wa Farao. Hivi tufikiri, kwa nini alikataa? Ibrania 11:24. Ibrania 11:24. Kwa nini Musa alikataa kuitwa mwana wa mfalme, mwana wa Farao, mwana mtoto wa Mama Samia? Kitumia hiyo lugha unaweza ukanielewa zaidi. Kwa nini alikataa? Wasoma Biblia
Waebrania 11.
24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Umeelewa hiyo calculation hapo ya mtoto, ya mwana? Akaona fahari ya kuitwa mwana wa binti Farao, no, huu ni utumwa. Anasema akaona ni afadhali kupata mateso, akijua haya ni mateso ya muda, pamoja na watumishi wa Mungu, pamoja na watu wa Mungu, kuliko kujifurahisha kwa kitambo tu. Ni bora nichuchumilie neema ya urithi wa ahadi za kimungu zenye umilele. Akakataa kuitwa binti Farao. Bwana Yesu asifiwe. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu. Si mnaelewa? Leo from nowhere tu ndugu yangu umetupwa hapo kaikulu tu kwa DC tu kwanza, twende hapo. Tusiende hata kwa mama kule juu. Ka ofisi tu kwa mkuu wa wilaya hapo. Mtoto wa DC.
Uone huu ni ushenzi tu. Acha nipambane na kikombe changu somewhere, kwa sababu najua na hesabu hiki kikombe ninachoendelea kupambana nacho ni utajiri mkuu kuliko hazina za hapo kwa ofisi ya DC. Bwana Yesu asifiwe. Alikataa. Akaona bora aingie kwenye mashutumu, lakini akiangalia utajiri mkuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni tabia za wana wanayemjua Mungu wao, wanaojua urithi wao, wanaojua baraka za kiagano zilivyo. Ni tofauti na baraka za kawaida. Baraka za kawaida zina mwisho. Akiondoka huyo huyo ambaye umewekwa hapo, haupo. Bwana Yesu asifiwe. Akiondolewa tu huyo kiongozi aliyekuwa hapo juu yake, akaja kama yule Farao asiyemjua Yusufu, hali inabadilika. Lakini baraka za Mungu wetu ni za kiagano. Utajiri wa Mungu wetu ni wa vizazi hata vizazi. Tutazimiliki, tutazirithisha kwa watoto mpaka wa watoto wa watoto wetu. Haleluya. Hii kazi tunayoifanya ya utumishi, watumishi wa Mungu, haiishi hapa leo. Itaandikwa vizazi na vizazi vitakavyokuja baada ya sisi. Habari zetu zitasemwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki ndicho alichokuwa anakiona Musa. Akasema ni bora kuliko niitwe mwana binti Farao. Hizi ni heshima za muda mfupi. Hivi ni vyeo vya kunipumbaza ili nisilione kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu alilokuwa nalo Musa ni kubwa, la kuwatoa wana wa Israeli kule utumwani, kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Nikakaa na mamangu mmoja, Mama Shumbusho, akaniambia, mwanangu, kuwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ni kitu kingine. Ni zaidi ya kuwa mbunge, ni zaidi ya kuwa sijui nani, kwa sababu hawa wanajulikana kwenye compound ya kwanza. Ukimtoa mbunge wako ukimpeleka kwingine anaweza asijulikane mpaka umwambie mtu ndo mbunge wa jimboni kwetu, si ndio? Yes, tunaonyeshanaga huyu ni nani, mbunge wa kule wapi sijui. Lakini kuwa mtumishi wa Mungu, hata ukienda Kenya, Rwanda, wapi, wanasema man of God from Tanzania. Haleluya, haleluya. Ni kana nafasi kama kadogo, lakini kana heshima yenye ukuu wa Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ile siku akabadilisha mindset yangu. Akaniambia kama ni nchi nimetembea, kama ni mataifa nimezunguka. Nikafikiri nikienda Marekani labda nitauona utofauti mkubwa. Nikaona hewa ni ile ile. Nikaona na anavyoongeaga sasa. Nikaona mambo ni yale yale, lami zipo sawa, hamna vumbi, lakini sikuona kakitu, yani kama ile hali ninapokuwa kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Kuna kitu nikadaka Bwana. Akaniambia, nikasema labda nikienda sijui Uingereza. Nimefika Uingereza. Nikasema labda huko Dubai nitakuta nimefika Dubai, vitanda ni vile vile, unalala. Kuna kakitu ka utoshelevu kanakopatikana kwa Mungu peke yake. Hako nikikaa kwenye uwepo wa Mungu, hata ningekuwa wapi, hako kakitu hako. Nikasema wow. From now sitafight na hivi vikitu vidogo vidogo. Kale ka mindset ka utumwa kakuwa mbunge kakaanza kuniondoka. Sasa being a pastor is more than being a member of parliament. Eh? Huh? Nikaanza na mimi kutoka kwenye ka mindset. Nikasema wakinipa it's okay, nitamtumikia Mungu pia katika hilo lango, lakini I won't fight for hiyo kitu. Wakae tu na wenyewe vichwa viume, huyu mtu hapa tumtapatia wapi Danieli? Wakamuita. Lakini ni aibu, mtumishi wa Mungu mwenye majibu. Nikaenda kufight huko, nikasema mama, kwa hili I won't fight. Mungu anaweza kunipeleka popote, saa yoyote. Anaweza kunikutanisha na watumishi wakubwa, hata maraisi. Why? Leo Kujifungia kabanda haka Musa anaposema hapa kuitwa binti wa Farao, kumbe liko kusudi la Mungu kubwa ambalo Mungu amekuandalia. Haleluya! Kama mtoto wa Mungu, kuna maeneo hatutaenda eti kwa sababu tuna hela. Kuna maeneo hatutaenda kwa sababu ya nafasi tulizonazo. Kuna maeneo tutaenda kwa ajili ya heshima ya Mungu. Bwana asifiwe. Yaani hayo maeneo, mtumishi wa Mungu, ukienda na visivi vyako unakwama. Visivi vyako haviko havipo nini? Vinajisemeje? Applicable. Yaani ukikuangalia wewe kaumri kako hakafai, visivi havijafika popote, sijui nini nini hamna, ukiangalia kabila lenye Msukuma, yaani kila kitu hauqualify. Lakini uwepo wa kale kakitu ka neema ka Mungu kale kale kanakukalisha mahala na Mama Samia Suluhu. Hako na hako ndio kukuheshimisha.
Amen.
Wale Wasukuma mna nini? Lakini mimi naongea na kijana wangu hapa. Kama mnatempa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninazungumza na wana jamani. Sisi tu wana. Tujipambanue katika uwana kwa sababu tunao urithi.
Amen.
Mwanzo 21. Na natamani nimalizie hiki kitu. Tutakuwa na ombi moja tu. Lakini tukitoka hapa, tembea kifua wazi. Asombo navua nguo. Usinikoti vibaya. Sasa ngalitoa mashtaka hapa. Simaanishi mvue mashati. Wasukuma msinikoti vibaya. Mwanzo 21:9. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Haleluya. Wana wa wajakazi hawatarithi pamoja na wana wa Mungu aliye hai. Hamjaelewa, mngesimama mkamshangilia Yesu. Haleluya. Woo! Wakati hii ajenda anaipeleka Sara kwa mume wake Ibrahimu, alikuwa kwa mfumo mwingine. Mwingine tajiri mume wangu pate wa kurithi. Halo? Ajenda alitoa mwenyewe Sara, lakini ulipowadia wakati wa kurithi, Sara akainuka kinyume mpaka Ibrahimu akamshangaa. Anasema hivi, Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri Ishmael ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia, akamwita Ibrahimu, njoo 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 njoo. Naona hichi kitakataka chako hichi. Hiki. Hiki hakitarithi pamoja na mwanangu Isaka. Toa hapa. Na Mungu aliridhia. Akamwambia, msikilize Sara. Haleluya. Mwana hatarithi pamoja na mtoto wa kijakazi. Hivi mnajua thamani ya Mungu aliyotupa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwambia, mfukuze mjakazi huyu na mwanae waondoke, kwa sababu mtoto wa agano amekwisha kuzaliwa na Isaka ndiye mrithi. Halo. Maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Hatutarithi pamoja. Wewe ambaye Mungu amekuchagua kama mwana kwenye lango la baba yako, lango la ukoo wenu, hautarithi pamoja na wale wasiomjua Kristo.
Amen.
Watakuja kutafuta vibaraka kwako. Haleluya. Hawatakuwa sehemu ya urithi. Wanapotafuta jambo jema watalikuta kwako. Wanapotafuta upako wa watoto watakuta kwako. Wanapotafuta upako wa magari watakuta kwako.
Amen.
Wanapotafuta upako sijui nini watakuta kwa mtoto wa agano ana majibu.
Amen.
Haleluya. Sijui kama mnaelewa jamani, jamani, jamani.
Hapa. Toa takataka hii. Lakini ngoja tuendelee. Nataka nije nikufikishe hadi hapo tuombe. 11. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanawe. Akashindwa kuelewa mwanamke. Si ndio yeye alinipa hii. Mimi sikuwa hata na hili wazo jamani. Leo tena na cha kunifukuzia. Okay. Mungu akamwambia Ibrahim, bila Mungu kuingilia hiyo ligi hapo. Sijui nini kingetokea kati ya Ibrahim na Sara.
Amen.
Lakini Mungu ilibidi aingilie hapo. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako.
Amina.
Hicho ambacho Sara amekwambia kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako, kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Hamjaelewa? Katika, taja jina lako. Katika uzao wako utaitwa, sio katika huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa. Unaelewa? Alifanywa kuwa sio mataifa. Sisi ni mama wa mataifa mengi. Isaka alipewa kufanywa kuwa taifa. Lakini watoto wana wa Mungu, sisi sio watoto wa taifa, sisi tumefanywa kuwa mataifa. Maana huyu naye ni uzao wako. Kwa hiyo naye nitampa kasehemu kakumiliki. Kuna kasehemu ka urithi nitampa pia Ishmaeli, kwa sababu pia ametoka kwenye viuno vyako Ibrahim. Lakini kwa habari ya Isaka, huyu ni mtoto wa uzao, ni mtoto wa ahadi, ni mtoto wa agano. Huyu ni mrithi pase. Kwa hiyo usishangae wala usiumie wale wengine wa mataifa wanapopata hivyo vibaraka vidogo vidogo, usiumie. Hiyo ni sehemu ndogo tu ambayo Mungu anawapa, kama alivyompa Ishmaeli. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa usiumie eti wanapata kagari, mimi sijapata chapati. Kagari sasa kagari. Hebu mwache tu apate. Lakini wewe yataitwa kwa majina yake. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akamtwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotelea katika jangwa la Beersheba. Tunaelewana? Kule ambako mwisho wa siku nini? Kisima kinatoa maji. Si umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Wakakimbilia huko. Hii package ambayo Ibrahimu aliifungasha kwa ajili ya Hajiri pamoja na mwanaye Ishmaeli ilifika mahali walipoenda kule Beersheba, walipokimbilia huko bondeni, ilifika mahali mkate kameisha, vimaji walivyowekewa kwenye kidumu vimeisha. Hajiri akakaa, Biblia inaniambia hapa, akasimama mbali ya mishale mingapi, hakutaka kuona mwanaye anapokufa kwa njaa, Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu cha kushangaza akatoa msaada wa Ishmaeli hali amekaukiwa maji akiwa Beersheba. Kumbuka Beersheba kuna kisima kilifukiwa na kina Abimeleki, kisima ambacho kilikuwa ni cha Ibrahimu baba yao. Mungu akaamuru kile kisima kitoe maji, Ishmaeli apate maji ya kunywa asife. Ndicho kisima tunachokuja kukisoma kwenye Mwanzo 26, ambapo pia Isaka alienda kule, na kule kile kisima hakikugombaniwa, akakaa kule. Halo, sijui kama mmeelewa. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, umbali kadiri ya mtupo wa mshale. Kule ndo Hajiri alienda kukaa akisikilizia mwanaye. Mateso Ya Ishmaeli, njaa ya Ishmaeli, kiu ya Ishmaeli, akaenda kukaa huo mbali, maana alisema nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Haleluya! Kisima ambacho Mungu alimfungua kuona maji ni kisima cha Beersheba, ambacho baadaye ndipo Isaka anashuka hadi kule Beersheba na anakaa Beersheba. Kumbe Beersheba ilikuwa designed kwa ajili ya Isaka, wala sio Ishmaeli. Japo Ishmaeli alipita Beersheba akanywa maji, lakini ilikuwa ni baraka ya mtoto wa kiagano Isaka.
Amina.
Haleluya! Kuna nafasi, kuna kisima Mungu atakiachilia maji, adui zako watakunywa, lakini haimaanishi wanakimiliki wao, haimaanishi ni baraka yao. Kumbe tutafanyika ni baraka hata kwa adui zetu, hata kwa watu chukiao, hata kwa watu waziao mabaya. Bado hao watu waziao mabaya wanaweza kuja wakanywa maji ya visima vyetu. Haleluya! Nilipoelewa hilo nikajua kweli mwana hachukii, ila mtumwa anachukia. Huna haja ya kuwachukia, acha waje wanywe maji kwenye hicho kisima. Kwa sababu hata Isaka mpaka anaenda Beersheba anachimbua kisima, kisima ule akabadilisha ule mji wa pale mahali tulishasoma pale, ile eneo likaitwa Beersheba. Alikuwa ni baraka kwenye ule mji, mpaka kina Abimeleki wakaja kufanya reconciliation na Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Umeona thamani ya mwana kufanyika kuwa mwana. Hutatempa na vitu vidogo vidogo. Hautaona unachelewa kwa mambo madogo madogo, kwa sababu mambo makubwa Mungu amekuandalia kama mrithi wa ufalme, amekuandalia kama mtoto wa kiagano. Na katika yale ambayo Mungu ameandaa uyamiliki, uwe sehemu ya kuwa baraka hata kwa watu wa mataifa, hata kwa watu wasiomjua Mungu wako, hata kwa watu waliokukataa. Kama ambavyo tumeona wengine tumekataliwa na familia, kataliwa na baba yako na mama yako, umekataliwa na ndugu, marafiki na nini. When time comes, muda ukifika, kuwa baraka kwao. Haleluya. Wape maji, wapikie chakula wale, watafutie sehemu nzuri ya kulala walale. Sema nao vizuri, ukijua mimi ni mwana wa agano la Mungu. Haleluya. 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 Ndio maana ukisoma hata kwenye Luka kule utasoma habari 15, utasoma kwa habari ya mwana mpumbavu aliyeomba urithi. Pamoja na kwamba aliomba urithi kwa baba yake, akaenda akautapanya kule, akala kwa uasherati kule, akafanya mambo ya ajabu. Lakini ulifika muda, Biblia inasema akazingatia moyoni. Akasema hivi, ni watumishi watumwa wangapi pale kwa baba? Achana kwamba mimi ni mwana, ni watumwa wangapi pale wanakula na kunywa, wanaenjoy kwa baba yangu. Mimi ni mwana, nitarudi nyumbani kwa baba yangu, kwa sababu pale ni kwa baba yangu pana, hata kama baba alishanipa sehemu ya urithi, lakini bado ni baba yangu, nina sehemu ya kurithi kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usijikatie tamaa. Usijikatie tamaa. Wewe ni mtoto wa baba, wewe ni mwana, wewe ni agano na Mungu. Usikate tamaa. Huyu tu alirudi kwa baba yake. Biblia inasema alizingatia. Jamani, hivi pale kama ni watumwa waosha manguruwe pale kwa baba, wanakula wanakunywa wanaenjoy, Mimi huku. Why? Akarudi. Sio utoto wa kutokuyajua maandiko, neno la Mungu ni nafasi ya mwana mbele za baba. Biblia inasema baba yake alimlaki. Haikuishia kumlaki, akachinja. Akatafuta mifugo minono akachinja, ikawa karamu, ikawa sherehe kubwa. Kumbe baba anafurahia pia mtoto anapotambua nafasi kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi anafurahi, baba yake akafurahi, akasahau kwamba huyu nilishampa sehemu ya urithi, akamkaribisha tena. Biblia inasema mpaka ndugu yake akaona wivu. Baba, mbona nimekaa hapa muda wote sijaona hizi karamu nikifanyiwa? Huyu hakuwa na sisi kwa kipindi chote hiki, mbona amerudi unamfanyia 1 2 3? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu ni mwaminifu. Unapotiwa ufahamu, fanya maamuzi ya kurudisha ufahamu wako mbele za Mungu, moyoni mwako, kuamua kuwa ni mwana wa Mungu, kuanza kumjua Mungu wako vizuri, kuanza kuzitafuta siri za Mungu wako. Roho Mtakatifu aanze kukuongoza, Roho Mtakatifu aanze kukufunulia siri. Pita hapa, kanyaga hapa, kutana na huyu, kuna 1 2 3, utazimiliki baraka zako bila tabu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana daima anakaa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Soma ile Zaburi tunayosemaga pale. Maliza na hiyo. Hakika 23 mstari wa mwisho. Zaburi ya 23 mstari wa mwisho. Inasemaje mtumishi wa Mungu?
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Watoto wana wa Mungu wana tabia ya kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Watumwa wana tabia ya kutoka nyumbani mwa Bwana. Mwambie Mungu, niwe sehemu ya kukaa nyumbani mwako milele. Haleluya. Haleluya. Watumwa kama huyu alikuwa ni mwana, lakini alitoka akaenda huko, katapanya huko, lakini akarudi. Bado Mungu alimkaribisha, baba yake alimkaribisha. Mwana anakaa nyumbani mwa Bwana milele, ili autafakari uzuri wa Mungu, azijue sheria za Mungu, aujue utakatifu wa Mungu, apate kuonyeshwa. Ni sawa sana ukisoma habari, sitaki kusema sana, lakini habari za watoto wa kina Isaka na kina Yakobo huko, yupo yule aliyekaa nyumbani, mama yake akampa siri. Halo? Na yule aliyekuwa na baba yake, wakati anaenda kutafuta huko, mama anampa siri, ili upate hizi baraka hizi kwa mzee Yakobo, fanya 1 2 3. Bwana asifiwe. Tukae katika kuwa wana wa Mungu, tutazijua siri ambazo zitatutofautisha na watu wengine. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Muda umetutupa mkono, acha nimalizane na watu wanaotufuatilia. Tumekuwa na neno la kutamani kujua nafasi ya kuwa mwana katika ufalme wa Mungu, katika kumiliki visima vyetu, na nafasi ya utumwa. Mtumwa hana urithi, mtumwa hana shabaha, hazijui siri za Mungu wake, hazijui siri za Bwana wake. Ni matumaini yangu umetufuatilia na liko neno la maarifa limeingia ndani yako na litakalokubadilisha kukutoa kwenye fikra ya utumwa kukuingiza kwenye fikra ya uwana, na utaanza kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Ungana nasi kwa muda na wakati kama wa leo. Amen.